Ripoti ya leo ubaoni.
Leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa tulivu sana na matumaini makubwa mzima wa afya. Ijumaa ya leo weekend. Yes, mimi ni Veronica Frank, karibu katika ripoti ya leo. Karibu tuyafahamu mengi zaidi, na leo mimi ni kuahidi tunakamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Fahimu. Fahimu kuna mahali jana alikuwa ametueleza mpaka tukafika maeneo fulani. Leo tutasogea mbele zaidi hapa, nikukumbushe tu kidogo. Fahimu alitueleza jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa amani sasa hivi, na alitueleza safari aliyokuwa nayo, na sasa anaenda kuaga nyumbani, anamkuta mamake na mamake anamwambia maneno ambayo yanazidi kumpa mshtuko kidogo. Nini ambacho mamake Fahimu anamaanisha? Karibu tuyafahamu mengi zaidi. Asante kwa Airtel Tanzania. Sasa hivi tuna stream, tuna download, tuna upload kwa haraka sana kwa sababu tunatumia Airtel Super 4G. Hii ina kasi zaidi, asikwambie mtu, hakuna kukwama, hakuna kuscratch kwa sababu ya spidi iliyomo ndani yake. Hii ni Airtel Tanzania yenye mengi mazuri sana kwa ajili yako. Sasa hivi ukibadili laini yako kuwa 4G unapata GB 7 na hizi utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Lakini pia kama haitoshi kuhusiana na 4G Pocket Wi-Fi, hiki ni kifaa ambacho kinapatikana katika maduka ya Airtel na Airtel Money Branch kwa gharama ya shilingi 75,000 za Kitanzania. Ukipata kifaa hiki na chenyewe pia utaitumia Airtel Super 4G. Unangoja nini? Airtel ndo mpango mzima, karibu uweze kuifurahia hii spidi ya kasi zaidi inayozungumzia Airtel Super 4G, Airtel the Smartphone Network. Fahimu anasema nina mamangu kipenzi, ananipenda sana. Mama kuniambia nishindwe kuyafuata yale ya mzee wangu, nilishangaa. Sio kawaida ya mamangu. Huku akiniambia niyafanye yangu sasa, nimeshafanya mengi kwa ajili ya babangu, niyafanye ya kwangu pia na mimi mwenyewe binafsi. Sikumuelewa mamangu. Nilimsihi mama, ni nini unachomaanisha? Unataka kuniambia kitu gani? Mama aliniambia nisikilize nachokwambia. Sina vingi vya kusema. Fanya nachokwambia. Rudi nyumbani kwako sasa hivi. Nenda kapumzike. Achana na kwenda huko kwenye hiyo safari. Tulianza kuzozana na mama. Nikimwambia mama bila kunipa sababu siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumkosea baba hata siku moja. Na unajua siku zote amekuwa ni baba bora kwangu. Kwa nini shindwe tu kufuata maelekezo ambayo ananiagiza ya kunituma tu? Mimi ni kijana wake, nimwache aende yeye? Mama aliendelea kutoka na machozi. Hii ikazidi kunishtua mimi. Kuna nini mama? Basi sawa mama, naweza nisiende pia, nieleze lakini kuna nini? Mama aliniambia mimi si mamako. Si unanipenda, unanisikiliza. Basi nisikilize tu kwa hili ninalozungumza. Nenda ukapumzike. Achana na hiyo safari. Sijaibariki mimi. Ukienda utakutana na matatizo. Mama alinisihi nirudi kwangu. Fahimu anasema nilimsikiliza mama kwa jinsi nilivyomuona katika mazingira yake. Niliweza kurudi nyumbani kwangu. Nilimwambia mke wangu, mama hayupo sawa. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sijajua. Mama nimemwona analia. Pengine wamekwazana na baba. Mke wangu akaniambia inawezekana au labda kuna kitu kinamsumbua kichwani. Akaniambia kwani anakwambia nini anavyokuwa anakuzuia usiende? Nikamwambia anaongea vitu visivyoeleweka. Mke wangu akaniambia ndio niambie hivyo vitu. Anaongea vitu gani? Nikamwambia achana naye. Sio vitu vya msingi, achana naye. Lakini mke wangu akanisihi sana na kunibembeleza nimwambie. Nikamwambia mke wangu, kama sijakwambia ina maana vitu sio vya muhimu sana. Vingekuwa vya muhimu ningekuwa nishakwambia. Sijamuelewa mimi chochote. Mke wangu akaniambia hujamuelewa ndio niambie hivyo vitu. Alikuwa anasema nini? Mke wangu yani kama kanataka kujua. Na vile ambavyo mimi naonyesha kutokutaka kumwambia kawa nakasirika. Kwani ukisema unapungukiwa nini? Wewe upoje wewe? Yaani ukisema unapungukiwa nini? Unakuja hapa unahema. Mama mama mama. Na kuuliza afu hutaki kuniambia. Si ungekaa nayo moyoni? Sikuelewa mke wangu kinachomkasirisha kitu gani? Hata nikamwambia sasa unakasirika nini? Unakasirika kwa sababu mimi nimeshindwa kukwambia? Haya maneno ni muhimu kwako kiasi hicho. Nakumbuka mke wangu aliweza kuniacha hapa sebuleni akaenda zake jikoni. Sikumfuatilia. Sikujali lolote wala kuwaza lolote. Fahimu anasema kweli niliweza kukaa hapa ndani, nikanywa na chai. Mchana mchana hivi nikaamua kutoka nikaenda tena nyumbani. Nikamkuta mama. Nikamwambia mama, sasa hivi unajisikiaje? Usio kama mama unaumwa.
Halafu unafanya siri. Mama akaniambia bora hata ningekuwa naumwa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unakumbuka tulivyozungumza asubuhi? Usimueleze mtu yoyote mazungumzo yetu. Kaambia kwa nini mama? Kwa nini? Hata mke wangu nisimwambie? Akasema tena huyo ndo usimwambie kabisa. Usimwambie kitu chochote. Nikamwambia mke wangu, mkwe wako, rafiki yako, kwa nini nisimwambie? Mama akaniambia usimwambie mtu yeyote yule. Haya ni mazungumzo kati ya mimi na wewe. Umenielewa? Nikamwambia sawa. Nikamwambia mbona nakuona kama unataka kutoka hivi? Akaniambia ni kweli nataka kutoka. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia naenda kwa ndugu yake, kuna ndugu yake waga anaishi kwenye mitaa ya ng'ambo huko. Nikamwambia uko sawa lakini mama? Akaniambia niko sawa. Nikamwambia nawaza baba akiniuliza kwani sijaenda. Akaniambia hawezi kukuuliza. Hawezi kukuuliza. Wala usijali. Nikamwacha na mama aliondoka zake na akaenda zake huko ambako alikuwa amesema anaenda. Hasa kwa sababu mimi nikawa niko idle idle hapa, nikaamua kutoka. Nikaenda zangu kijiweni na washikaji tupige story mbili tatu na nini. Tuko kijiweni tunapiga story mbili tatu za hapa na pale. Mshikaji wangu mmoja akapita. Huyu ni mshikaji ambaye tupo naye karibu pia, lakini ni rafiki na yule rafiki yangu wa kule mtaa wa kule ng'ambo. Akaniambia vipi, niambie. Nikamwambia poa Faimu, fresh kabisa. Nikamwambia niko poa. Akasema da, njoo tuongee Faimu. Afu nilivyokuona nikakumbuka kitu, njoo tuongee. Nikamwambia poa. Nikamwambia vipi? Akaniambia Faimu, unajenga kule kwenye mitaa yetu eh? Nikamwambia najenga kule. Namuonaga sana mke wako. Nikamwambia we. Nikamwambia unamuonaga na nani? Akasema namuonaga na babako. Nikashtuka. Nikamwambia babangu mzazi? Unamuonaga na mke wangu? Akasema mbona mara nyingi sana toka ile nyumba ikiwa iko ndogo nikipita na waona. Sasa nikaa najiuliza, unajua huyu si babake Faimu huyu, afu si mke wake Faimu? Unaona wako busy, kuna muda wako busy. Mpaka alivyokuwa mjamzito mkeo nikawa namuona kule na babako. Faimu anasema unajua nilishtuka sana. Nikamwambia ni yani unamzungumzia babangu? Nikamwambia hata babangu hiyo nyumba ameijua juzi. Mshikaji akaniambia wewe, kwa mimi kichaa sio mimi tu kwani namuona. Akamtaja jina hata mshikaji. Na siku moja tukazungumza na mshikaji. Mimi nikasema siku nikikutana nawe nitakuuliza. Mshikaji akaniambia alishawahi kukwambia ufanye uchunguzi, lakini kama ukampotezea fulani hivi. Mimi namuonaga babako pamoja na mkeo kwenye ile site. Nikajua labda uko busy kwa babako anasaidiana na mkeo kwa ajili ya ujenzi pale. Faimu anasema nilikosa nguvu kwanza, nikashangaa yani nashindwa kuelewa nini kinachoendelea. Mshikaji akaniona kama nimechange hivi, badilika yani. Akaniambia Faimu, vipi? Kuna nini? Mbona kama umepata mshtuko hivi? Mimi nimekwambia kitu cha ajabu sana. Nikamwambia hamna. Mshikaji akasema, akaniambia unajua mshikaji tulizungumza naye, yani yule ambaye aliweza kuniambia hizi habari wa kwanza kabisa. Unajua aliniambiaje? Aliniambia hivi, Faimu bwana yuko busy sana na mambo ya shamba na busy sana na mifugo. Mzee wake asije akae na mtuma huko kwenye majukumu mengine, alafu mzee yeye anatulia na yule mrembo. Akaniambia wazee wetu bwana, baadhi akili zao wanazijua wenyewe, akishaona mtoto mrembo kama hivi atamuongaonga vitu ili mradi awe naye, anakupindua. Mbona wazee siku hizi wanapindua, mbona vijana, kitu cha kawaida tu. Nilishtuka nikaambia, unajua unazungumza habari kuhusu babangu na mke wangu? Sasa hayo ni maneno yalikuwa ya mshikaji ambayo tuliyapuuzia, tukaona hicho ni kichwa kipo, kwa sababu mzee wako si tunamjua. Sikutaka hata kusikia neno zaidi. Niliweza kuondoka nikiwa na jaziba, nina hasira sana mimi, huwa nashindwa sana kujicontrol, hasira zangu ni kali sana. Nikasema inawezekanaje babangu ananituma kazi isivyokuwa kawaida? Yaani mimi nikikwambia ninavyotumwa na mzee kazi, ninatumwa kazi kweli kweli. Yaani ndo maisha yangu, nenda hapa. Na hii ni baada ya mimi kuoa. Kabla ya kuoa sikuwa na kazi kama hizi. Yaani kwa mfano kama siku za hivi karibuni ndo natumwa mahali naenda kukaa wiki, mahali naenda kukaa siku tatu, mzee ananiambia usirudi mpaka ukamilishe hilo jambo. Inawezekanaje mke wangu hata akiwa na ujauzito walikuwa wanaenda na mzee kwenye ile nyumba? Na inawezekanaje mzee kunikatalia? Haya yote yaliweza kunipa mshtuko na nikaogopa kweli kweli, nikiwa nipo katika hali ya kutetemeka kwa sababu sijui chochote sasa kinachoendelea. Niliweza kwenda mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani nikakutana na mama. Mama akanikuta nimeshabadilika, uso wangu umebadilika, siko okay, ninatetemeka. Mama akaniambia kuna nini? Nikamwambia mama, Yaani siamini kitu ambacho nimesikia, siamini, nasikia kichwa kinawaka moto. Mama akaniambia tulia, tulia mwanangu, tulia. Mama alinishika mikono akaniambia tulia, na kujua mwanangu, najua hasira yako, tulia kwanza. Akaa ananiambia vuta pumzi, vuta pumzi mwanangu, vuta pumzi. Nikafanya kama mama alivyoniambia, haya toa pumzi, nikatoa. Mama akanifanyisha hilo zoezi, yani kwa sababu nilikuwa na hasira na mama anajua mimi ni mtu mwenye hasira sana. Akaniambia mwanangu, usifanye kitu kibaya, unanisikia? Nisikilize mimi mama yako. Hii sentensi naikumbuka siku zote, mama yangu aliniambia. Mama aliweza kunishika mkono na kunivuta, tukaenda nyuma ya nyumba, tukasogea kwenye mti kabisa, mtu yoyote asisikie mazungumzo yetu. Mama akaniambia, mwanangu, najua unachokipitia. Nikamwambia mama, unamaanisha nini? Najua umeanza kujua. Nikamwambia kuhusu nini? Mama, sijui chochote. Rafiki yangu ananiambia vitu vya ajabu mama, ananiambia eti ya kwamba ile nyumba kule ambayo mke wangu aliniambia wazazi wake ndio ambao wamemjengea, kumbe ni nyumba ambayo baba naye anaijua, afu baba alikuwa anasema hajui chochote. Mama akaendelea kunituliza, tulia. Ndipo mama aliponiambia sentensi hii, najua mwanangu, najua nini kinachoendelea mpaka sasa hivi. Ile nyumba sio nyumba kama ambavyo mke wako alikwambia. Hii ni nyumba ambayo babako amemjengea mke wako. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahim katika ripoti ya leo hapa EFM.
Ripoti ya leo ubaoni.
Fahimu anasema mama alipoyazungumza haya niliishi kuchanganyikiwa. Mama alizidi kunituliza kwa sababu nilizidi kuwa na jazba zaidi. Na hata nikamwambia mama, unayafahamu mambo haya, kwa nini siku zote umenyamaza kimya? Umenifanya siku zote nimekuwa gizani mpaka taarifa hizi napata kutoka kwa marafiki. Ina maana wewe kila kitu unakijua. Mama akaniambia najua kila kitu. Mama akaniambia niligundua kuna mazingira ambayo niliona hayako sawa. Nikamwambia uligunduaje mama? Akasema niligundua babako amebadilika sana. Na nikawa nahisi kabisa babako mabadiliko yake yanatokana na mwanamke. Lakini sikuwa najua kama mwanamke anaweza akawa ni mkeo. Yaani sijawahi kufikiria wala kuwaza. Siku nilipogundua mwanangu, sikuweza kula wala kulala usiku. Sikuamini hiki ambacho mimi nilikuwa nakutana nacho. Lakini mwanangu, nilijifunza kutulia. Najifunza kutulia na nikawa nawaza nitaanzia wapi katika hili. Nikaja nikafuatilia zaidi ni watu ambao wanakutana mara kwa mara. Na nikagundua kwa nini babako anakutuma uende masafa ya mbali hata siku 5 siku ngapi, ili yeye apate uhuru na huyu mwanamke. Ndio maana nilipogundua sikutaka uende tena, sikutaka uendelee kutumwa tena. Maana ni mengi umeweza kuyafanya kwa ajili ya huyu babako, lakini ukatili uliomo ndani yake ni mkubwa sana. Nikamwambia mama, vipi baba anajua kama umejua? Akasema ndio, amejua kama nimejua, na ameniomba sana msamaha, na ameniambia kwamba ni mazingira ambayo ilitokea bila kutarajia. Akiniambia ni kwa sababu mkeo alikuwa akienda na kumwambia mahitaji mara kwa mara. Yaani akienda akihitaji fedha, akienda huku akisema asikwambie wewe. Nilizidi kuyashangaa haya. Mbona mimi napambana sana kwa ajili ya mke wangu? Nikamwambia mama, mama, kitu gani ambacho mimi nashindwa kumpa mke wangu? Ninapambana kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya kumpa mke wangu. Ina maana ni hiyo nyumba ndio mke wangu alikuwa anataka, kwa hiyo baba akaenda kumjengea. Sote tulikuwa katika huzuni. Mama akaniambia baba yako amenisihi sana nisikwambie kitu hiki, kwa sababu aliniambia utakapokisikia kitakuumiza sana. Nikasema mama, nawezaje kustahimili haya? Babangu ndio hajanizaa, lakini amenilea mimi, amenipa jina lake nalitumia, na mimi nimembeba kama baba, heshima zote ambazo nampa. Mwanamke ambaye baba amependekeza, mmependekeza niende nikamuoe, kumbe ni mwanamke ambaye baba anakuja kumtamani. Mama akasema sasa, kitu cha kusikitisha, mimi sikuwa na wazo la wewe kuwa na mwanamke ambaye sisi tutamchagua. Haya yalikuwa ni mapendekezo ya babako. Babako ndio alisema kwamba wakati umefika wewe kuoa, na akasema jicho lake limemuona mwanamke fulani, binti mzuri kutoka katika familia fulani. Na mimi nikamwambia babako, kwa nini awe msichana huyo? Ndipo babako akaanza kuniambia sifa nzuri za huyo msichana, lakini sikuweza kuhisi wala kuwaza chochote.
Leo hii mimi ndo unajua kumbe huyu mzee alikuwa siku zote akimtazama yule binti kwa macho ya husuda, na ndio maana alipambana amsogeze kwenye himaya yake ili aweze kumkamata. Na binti naye kwa kupungukiwa maarifa asivyokuwa na akili, pengine akashawishiwa kupatiwa ng'ombe na kujengewa nyumba, na yeye akajikuta ameingia katika huo mtego. Nililia kwa uchungu sana baada ya haya. Unajua katika maisha tunapitia mambo mengi. Mtu unaweza ukajikuta unafanya kitu kibaya, hata unaweza ukamhukumu vile unamhukumu, lakini nataka nikwambie taarifa kama hii inapokuja inaenda kushtua moyo, yani unasema nifanye nini nitafute amani ndani ya moyo, nimtende vipi mtu huyu? Hasira ilikuwa ni kubwa sana. Mama alizidi kuniambia nisifanye maamuzi ya kipumbavu ambayo mwisho wa siku atanikuta niko gerezani ninatumikia kifungo. Nikamwambia mama, naweza nikafanya nini sasa mama, huku nikilia kwa uchungu. Mama yangu alinikumbatia akaniambia, nikwambie kitu, umejitoa sana kwa ajili ya babako. Wewe si babako mzazi, lakini umembeba kama babako. Umefanya kila wema uliokuwa unaweza kwake, umemtumikia na umemfanya mifugo yake ikaongezeka maradufu. Umefanya kila kitu cha kufurahisha moyo wa babako, lakini yeye ndo amekuumiza. Mimi nikamwambia mama, kama huyu ni mwanamke alikuwa ni wa kwangu na ananipenda kweli, kwa nini kuruhusu kuwa na mahusiano na baba? Ni kwa sababu ya ng'ombe. Na nikamwambia mama, unakumbuka sentensi hii nilikwambia nyakati zile mnaniambia huyu ndio mwanamke sahihi kwangu, na mimi nikamwacha mwanamke ambaye nilimchagua kwa ajili ya kuwaheshimu nyinyi, lakini nikaona ni mwanamke mzuri ananifaa. Niliwaambia mwanamke huyu anakuja kwa sababu amenipenda mimi, mwanamke huyu anakuja kwa sababu ya ng'ombe tulizokuwa nazo. Aambiwe ya kwamba ng'ombe sio zangu, ng'ombe ni za mzee. Kwa hiyo mzee ametumia udhaifu wangu mimi kwa sababu mifugo ni ya kwake na mimi ni kibaraka wake. Kwa hiyo kwa kupitia mifugo ndio ameweza kunichukulia mimi mke wangu. Mama, kuna wanawake wangapi huko nje? Baba ameshindwa kwenda kuwatafuta hao mpaka tule mahali pamoja. Nilisikitika sana. Nikaanza kukumbuka mengi sana katika safari ya maisha yangu. Nikikumbuka kila nikiwa naenda safari, ninaporudi mke wangu hakubali kushiriki tendo la ndoa, hakubali. Akili yangu ilizidi kufunguka zaidi, nikamwambia mama, je, kuna uwezekano huyu mtoto pia akawa sio wa kwangu? Inawezekana mtoto ni wa baba pia. Mama alianza kulia naye kwa machozi akisema, mwanangu, tumekutwa na bahati mbaya, lakini hatuwezi kusimama na kuanza kutangaza haya mambo kwa sababu ni aibu kwetu. Najiuliza nawezaje nikayabeba hayo na kosa wakati mwingine pa kuanzia, lakini mwanangu, hatutakiwi kuweza kufanya maamuzi yaliyokuwa mabaya, tunatakiwa tuwe na subira. Nikaambia, subira gani mama? Subira gani mama? Fahimu anasema kwa sababu nilikuwa nafikiria mambo mengi sana kichwani mwangu, sikuweza kustahimili. Nilitoka hapa huku nikikimbia, nilimwacha mama. Nilienda ng'ambo moja kwa moja nyumbani kwangu. Mama alianza kunifuata kwa nyuma. Nilienda mpaka nyumbani kwangu, nikaingia na nikafunga mlango kwa ndani. Nimefunga mlango kwa ndani, nilijua lazima mke wangu yuko ndani. Lakini Fahimu anasema nilipofika mke wangu akawa hayupo, ila mtoto ndo yuko ndani. Fahimu anasema nilikaa nikalia sana. Nimekuwa gizani nisiyejua chochote siku zote. Nimempenda mwanamke huyu kwa kujitoa pia kwa moyo wote, hata kama wazazi wangu waliweza kunichagulia. Iko sentensi ambayo nimekuwa nikiambiwa sana na washikaji zangu, mtoto huyu anafanana sana na mzee wako jamani, yani anafanana naye sana mtoto wako, yani anafanana naye sana. Na mara zote mimi nilikuwa tu nikisikia nikisema sioni hata kama wanafanana. Lakini leo niliweza kumtazama mtoto huyu kweli, nikaona kabisa mtoto anafanana na baba kabisa. Nililia sana. Nakumbuka katoto kangu kakaja kakaweza kunikumbatia katika hali ambayo nilikuwa nayo. Kibinadamu unaweza ukajikuta mtu unafanya hata kitu kibaya, lakini moyo wangu uliugua sana. Fahimu anasema mama aligonga kweli hata kuita majirani akisema naombeni muweze kunisaidia mtoto wangu atoke humo ndani. Kweli waligonga waligonga, baadaye niliweza kufungua mlango na tayari majirani wakawa wako wengi hapa. Ni nini? Mbona unajifungia ndani? Na mbona mama Fahimu una wasiwasi kwa ajili ya mtoto wako, kuna nini? Lakini hatakuweza kuzungumza. Baba pamoja na mke wangu hawapo, wote wameondoka. Wamejua ya kwamba sisi tumejua nini ambacho wanakifanya. Nilizidi kuwa na huzuni sana. Mama alisema, mwanangu tulia, Kaambia siwezi kutulia, nataka nikutane na mke wangu nimuulize kwa nini ameamua kunitenda haya. Nini ambacho kimesababisha yeye anifanyie hivi? Upendo wote ambao nilimpa, haya ndio malipo ambayo mimi nastahili kuweza kufanyiwa. Fahimu anasema mama aliniambia watu hujutia makosa yao pia. Babako sasa huko aliko atakuwa anajutia yale aliyoyafanya. Tuliweza kukaa na mama hapa tukizidi kutiana moyo, na mama aliweza kumshirikisha rafiki yake mmoja ambaye aliweza kumtia moyo, na mama aliniambia nilipogundua mtu wa kwanza kumshirikisha ndio huyo rafiki yake. Kwa hiyo aliweza kuzungumza na mimi na kunisihi sana nisifanye maamuzi magumu. Inatokea katika maisha. Unaweza kukutana na mwanamke sio mwaminifu, unaweza kukutana na mwanaume sio mwaminifu. Lakini cha msingi unapokutana na mtu ambaye sio mwaminifu, kuacha aendelee na maisha yake, wala usitumie nafasi yako kumdhuru hata kidogo. Ni kwamba imeshindikana, muache aende. Aende, atakutana na mwingine huko, lakini wewe usimtende ubaya wowote. Walizidi kunisisitiza hivyo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nakumbuka mpaka siku 3 mke wangu haonekani alipo, na hata mzee pia haijulikani wapi alipo. Taarifa hizi ziliweza kuwafikia mpaka wazazi wake, ambao nao walishangazwa na kusikitika sana, inawezekanaje? Na hata baba wa huyu binti alisema mzee wako alikuja na kunisihi sana, ana kijana wake, na kwa sababu na mimi namjua kijana wake nikaona sio mbaya, tukaunganisha familia, tukaunganisha undugu. Ina maana kumbe toka mwanzo alikuwa na mipango hiyo. Mzee hajafanya vyema, mzee amekosea sana. Haya yote aliweza kuyazungumza huyu mzee, na hata mamake na huyu binti alizungumza na kushangazwa na kitendo hiki. Na mimi nikamwambia ya kwamba mke wangu alishawahi kuniambia mmemnunulia ile nyumba, lakini mimi mtu wa kwanza kumshirikisha alikuwa ni babangu. Kwa babangu akaniambia anakuja kuzungumza na nyinyi. Kumbe nilikuwa niko gizani nisiyejua chochote. Kumbe haya yalikuwa yakiendelea, kwa hiyo sikuweza kuyafahamu. Mengi ambayo niliweza kuendelea kuyakumbuka. Kumbe siku zote hizi mimi niko na mke wangu, lakini mke wangu yuko na mzee wangu pia. Mzee ananituma kila siku, lakini yako mambo mimi nisiyoyajua. Nimefanya mabaya yapi nistahili adhabu hii? Nini maana ya mapenzi? Yanageuka baadaye na kuwa majeraha kiwango hiki. Mbona nimempenda mwanamke huyu na kujitoa katika mazingira yangu yote kuhakikisha anakuwa na furaha. Ni nini unaweza ukampa mwanamke akatulia? Ni nini unaweza ukafanya mwanamke akakuona wewe ni wa thamani na akatunza heshima yako? Kama ni chakula nilimpa mke wangu, mahali pa kulala pazuri kwa sehemu yangu nilijitahidi, na kila siku najituma kuhakikisha tunakuwa na maisha mazuri zaidi kwa ajili pia ya mtoto wangu. Haya yote yaliweza kunipa huzuni, na mimi niliweza kuambia wazee nina wasiwasi hata na mtoto wangu, pengine sio mtoto wangu, pengine ni mtoto wa baba. Lakini nakumbuka mama aliniambia usiseme sentensi, huyu ni mtoto wako, ni mtoto wako. Mimi mama yako nimeshatazama na kuona ni mtoto wako. Nilimwambia mama, hapana, lazima inaweza ikawa kuna kitu hapa. Huyu anaweza akawa ni mtoto wa baba. Kwa nini akiwa na ujauzito aliendelea kuwa na mahusiano, wanaenda mpaka kwenye ile nyumba kule? Unajua, bado nilikuwa na hasira sana. Hata katika kutulizwa nilizidi kuwa na hasira. Bora hasira yangu ingeisha kama huyu mwanamke angekuja mbele ya upeo wa macho yangu na nikazungumza naye, kwa nini anitende haya? Lakini hayupo. Najiuliza maswali ambayo wakunijibu ni yeye na hayupo. Fahimu anasema nakumbuka nikiwa nipo katika hali ya majonzi na simanzi kubwa kweli kweli, niliweza kumtoroka mama nyumbani. Nakumbuka nilienda na kumchukua mshikaji wangu mmoja, nikamwambia kuna kazi nataka unifanyie, nitakulipa. Kazi gani? Niliweza kwenda mpaka katika kile kijiji kule. Nilienda na kubomoa ile nyumba kwa jaziba na hasira kubwa niliyokuwa nayo. Nilibomoa ile nyumba yote, nikaibomoa. Watu wanashangaa mbona nabomoa nyumba. Rafiki yangu ambaye anakaa katika mtaa huu, ambaye yeye ndo alikuwa wa kwanza kunieleza ya kwamba mbona namuona sana mke wako huku, aliweza kusikia kile kinachoendelea pale na alikuja na alinikuta nikiwa nipo katika hali ya ubize kweli kweli. Aliniambia, Fahimu, wala hutakiwi kuyatenda hayo, hasira hasara, wala hutakiwi kuweza kufanya mambo yaliyokuwa mabaya. Njoo rafiki yangu. Aliniita na kunituliza akiniambia, najua kitu ambacho Fahimu unapitia, hata ningekuwa mimi ningejeruhiwa, lakini Fahimu, unajua mambo ya mahusiano na mapenzi kwa ujumla, usiamini 100%.
Unaona leo moyo wako unasikia unataka kupita, unataka kutoka. Ni kwa sababu ulimwamini huyu mwanamke 100%. Tazama mzee wako alivyo mtu mzima, angalia mkeo anafuata nini kwa huyu babako, na unaweza kukuta akakukaa na wewe akaenda kwa mzee. Hao ndio wasichana wa kizazi hiki, usisumbuke naye. Mshukuru Mungu kwa yote. Nikamwambia unaona rahisi? Akaniambia sasa utalazimisha bwana, mbona ni vitu vya kawaida kuumizwa kwenye mapenzi? Sema inauma kwa sababu unajua ni mzazi wako akutendea hivyo, lakini kuumia ni kuumia bwana, achana na hayo mambo mengine yaendelee. Lakini sikuweza kuzungumza naye zaidi ya hayo. Niweza kurudi zangu nyumbani nikiwa nataka nikutane na mke wangu, sijui nikikutana naye itakuwaje. Na mshukuru Mungu wake amemsaidia, amekimbia. Maana kama ningeingia siku zile ndani ningemkuta. Naona sasa hivi ningekuwa nazungumza habari nyingine kabisa, kwa jinsi ambavyo moyo wangu ulikuwa unawaka hasira. Fahimu anasema kama tunaishi kama familia, jamani tupendane. Fahimu anasema nilikaa wiki mbili, hata mwezi ukafika, hajaja baba wala mke wangu kuonekana hapa. Fahimu anasema ndipo nilipoona siwezi kuendelea kustahimili kuishi hapa. Nikamwambia mamangu siwezi kuishi mazingira haya. Na kweli Fahimu anasema niliweza kuondoka na nikaenda kijiji cha mbali sana na hapa nyumbani. Na huko nikaenda nikapumzika, angalau niweze kukaa sawa, akili yangu iweze kurudi katika hali ya kawaida. Ilinichukua muda kuweza kurudi katika hali ya kawaida. Niliweza kukaa miezi mitatu nikiwa katika kijiji hiki cha mbali, na baadaye niliweza kurejea nyumbani pale kwa mamangu. Nilimkuta mzee aliniomba sana msamaha huku akilia. Aliweza kunieleza mzee, lakini mkeo alikuwa akiniambia changamoto nyingi hasa za kuhusu fedha. Sijui nini kilichotokea. Nikajikuta kama mwanaume naingia kwenye ushawishi huo. Naomba unisamehe. Nimemwomba msamaha sana mama yako, japo mpaka leo hajafungua moyo. Lakini naendelea kumwomba Mungu aendelee kunisamehe na kunifungulia milango, nanyi pia muweze kunisamehe. Lakini nilimwambia huyo mzee mimi nimemsamehe, ila siwezi kuwa tena na ushirika naye. Aliniambia hapana mwanangu, najua hutaweza kuishi hapa, nimeamua kuuza ng'ombe nikupe fedha ambayo itakusaidia kwenda kuanza maisha. Nilikataa pia. Lakini mamangu aliniambia huyu ni mwanaume mpumbavu, na mimi sina muda mrefu nitaondoka na kuanza maisha yangu mapya. Usikatae hizi fedha, chukua hizi fedha, nenda kaanze maisha mwanangu. Mimi nitamchukua mjukuu wangu, nitaendelea kumlea. Lakini nikamwambia mama, moyo wangu ndio sasa una amani, lakini nataka nikutane na huyu mwanamke, kwa nini amenitendea hivi? Akaniambia amejaribia sifa yake kubwa, hata wazazi wake pia wamemkataa kwa matendo aliyoweza kuyatenda. Mimi ndipo nilipochukua ile fedha na kuondoka nyumbani na kwenda kuanza maisha mapya katika mkoa mwingine. Fahimu anasema haya nimeweza kuyapitia katika safari ya maisha yangu. Najua tunao wazazi, tunao baba, tuna mama, tuna wale ambao ni walezi wetu ambao wametulea baada ya kukataliwa na wazazi wetu au wazazi wetu kuweza kufariki. Naomba tuwe na upendo wa dhati kwa hawa watoto. Mpaka nikawa nasema labda babangu mzazi hawezi kunitenda hivi, lakini inawezekana hata baba mzazi akakutenda hayo, kwa sababu hakuna upendo. Familia yangu imevurugika, baba mama walishachana, mtoto wangu amebaki mtoto ambaye alelewi na baba na mama. Mtoto nimemwacha analelewa na mamangu. Angalia familia jinsi ilivyovurugika. Nikaja nikapata taarifa yule mwanamke ana maisha magumu ajabu. Lakini mwanzo ni nini? Ni usaliti. Fahimu anasema kosa kubwa sana kuwa na mahusiano na ndugu wa familia. Kwa nini? Tunaharibu ushirikiano na umoja wetu ambao tumeutengeneza kwa muda mrefu. Fahimu anasema natamani haya jamii ijifunze kwa sehemu kupitia mimi. Ni maneno ya Fahimu akishia nasi katika ripoti ya leo hapa EFM. Basi hivi leo ndo tumekamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Fahimu. Nachoamini maneno ya Fahimu yanakuwa chachu na wewe kuweza kujifunza kitu katika safari ya maisha tuliyokuwa nayo. Mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika hizi siku 5 katika ripoti ya ndugu yetu anaitwa Fahimu. Mimi na wewe tutakutana siku ya Jumatatu katika nafasi nyingine kupeana elimu nyingine katika ripoti ya leo. Niwashukuru ninyi nyote kwa komenti zenu. Asanteni sana kwa ushirika wenu kwa kufuatilia ripoti ya leo kila siku. Asante kwa Airtel Tanzania ambao wametupa nafasi katika ripoti ya leo. Siku njema ya leo. Asante. Weekend njema.
Ripoti ya leo ubaoni.
TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.